Naam, turejee humu nchini. Mkutano wa kila mwaka wa shirikisho la soka humu nchini FKF ulioratibiwa kuandaliwa hiyo kesho kufanyika kufuatia agizo la mahakama kuu mjini Mombasa. Mkutano huo uliokuwa umeratibiwa kuandaliwa katika chuo cha KISE ulikabiliwa na hali ya sintofahamu kuhusu uwepo wa mwakilishi wa Murang'a Seals FC Mohamed Hussein ambaye FKF inasisitiza hajasajiliwa.
Or against that.
Wajumbe hao 76 kutoka vilabu vya ligi, ligi ya Super, ligi ya wanawake na ligi divisheni ya kwanza na matawi ya FKF walisema kuwa hawataruhusu mwanachama yeyote kutumia FKF kwa manufaa ya kibinafsi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa Gogo FC Swaleh Yusuf, wanachama hao walisema kuwa FKF inalindwa na katiba na hakuna mwanachama atakayeruhusiwa kukiuka katiba.
We want to categorically, and I'm using the word categorically, so that each and every one of us to understand that it comes from us, the delegate who will attend the AGM, that we are going to follow the rules of the Constitution.
Matamshi yake yaliungwa mkono na mwenyekiti wa kaunti ya Kiambu na Nyandarua James Kamau na Lucy Kageni ambao walisema majukumu yao kulinda mchezo wa soka na taaluma za wachezaji.
FKF empowers the laws of this land has also empowered us. We'll do everything possible to make sure no one comes to disrupt when we are trying to set a precedent of good governance in football in this country.
Mkutano wa kila mwaka wa FKF unatarajiwa kutoa mwelekeo wa kuandaliwa uchaguzi wa shirikisho hilo mwezi Oktoba mwaka huu.
It is abundantly clear that the clubs possess the fundamental right, and I want to repeat this, it is the fundamental right for a club to nominate its delegate.